Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Dada yangu unayenitizama hapa, mwanamke yeyote anatakiwa awe mbunifu katika mapenzi. Ndivyo utakavyomvuta mumeo ama mpenzi wako. Kuna mambo takriban kama matano ambayo ukitaka kuongeza ubunifu wako mwanamke katika mapenzi, basi penzi lako litakuwa zuri. Moja miongoni mwa mambo hayo ni mwanamke kukubali kutawalika. Wanaume kwa kawaida tunapenda sana watu ambao tunaowaelekeza jambo wakafanya. Mke wangu nataka hivi, mpenzi wangu nataka hivi, nafanya hichi, alimradi kile kitu kiwe cha halali, hakipingani na mila na desturi. Na kwa hiyo utakapokubali kutawaliwa na mwanamume, basi mwanamume huyo utamfanya unachokitaka, kwa sababu anajua kwamba yuko mtu maalumu ambaye mimi ananitii na kunisikiliza. Kwa hiyo hata uwe na shida yako, na yeye vile vile atakusaidia. Siku utakayosema kwamba mimi mwanamume haniwezi kunicontrol, hapo ndio unajichimbia kaburi la mapenzi yako au ndoa yako. Jambo la pili ambalo katika ubunifu manake ni kuwa mjuzi, hasa katika sehemu ya mapishi. Mwanamke ukae ukijua kwamba moja miongoni mwa maeneo ambayo wanaume tunapenda sana, tunapenda kula na zaidi tunapenda vyakula vizuri. Kwa mwanamke, wala usione tabu kupoteza muda katika mitandao ya kijamii kujifunza mapishi au kwenda kwa rafiki zako kuweza kujifunza mapishi. Kwa nini? Kwa sababu idadi kubwa ya wanaume ambao tayari wana tabia kwenda kula mara kwa mara vioksi hotelini na kwenye restaurant, bila shaka nyumbani kunakuwa kuna matatizo, hasa katika maeneo ya mapishi. Mwanamume unaweza akabaki nyumbani kwa ajili ya mapishi. Jambo la tatu ni ubunifu katika masuala ya haki za ndoa. Kila siku jifunze mambo mapya katika suala la tendo la ndoa, na hii iambatane na tabia ya usafi kabisa wa mwili, usafi wa maeneo yale ambayo mnafanyia swala lile, lakini usafi vile vile wa mavazi yako kwa siku hiyo. Hali hii inaweza ikaongeza kwa kiwango kikubwa mapenzi yale yenu na ukaonekana ni mtu mbunifu. Eneo la tatu la ubunifu la nne la ubunifu ni yale mahusiano yako ya mumeo au mpenzi wako na jamaa zake. Jenga mahusiano mazuri na mama mkwe wako, na baba mkwe wako, na wifi zako na kila mtu wako. Ile utamfanya mumeo ahisi kwamba wewe ni sehemu katika familia ile. Ukianza migogoro wewe na mama mkwe wako, baba mkwe wako, utamfanya mwanamume ahisi kwamba mwanamke huyu hafai na mume wangu au wazee wangu hawaheshimu. Kwa hiyo rahisi sana kuweza kuachika. Mwisho, ubunifu katika maisha. Maisha sasa ni magumu sana kwa mwanamke, hata awe mtu wa israfu. Unaweza ukapika chakula kimezidi, chengine ukakipeki kwenye friji kumsaidia matumizi mume ili kitumike siku ya pili. Unaweza vile vile katika matumizi ya nyumbani ukayabana siku ambayo mume hana fedha, ukaitoa ikaisaidia familia. Lakini ubunifu wa miradi midogo midogo katika familia, unaweza mama ukabuni miradi dogo vidogo, kupika vyakula, kupeleka hapa na pale ili kumsaidia baba katika masuala ya kifamilia. Ila kwa sisi watu wa pwani tunakusisitiza usisahau mapambo, hina, piko na manukato mbalimbali. Huo ni uchawi mkubwa kuliko kwenda kwa sangoma.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.